Na ndugu zangu, tusifikiri wanaoingia huko wanaingia kiolela hata kidogo. Amesema kinyonge hakitaingia. Kama Canada ni ngumu sana kupata kibali cha kuingia. Kama Marekani, nchi ambazo zina vilio, nchi ambazo bado zina magonjwa na mateso yasiyoponyeka, ni ngumu sana kuingia. Sembuse mbinguni. Asikudanganye mtu ambaye atasali kwenye makanisa ambayo anasema sisi kwetu mchungaji wetu anaruhusu kila kitu, vaa chochote, sema lolote, sisi tuko huru, hakuna kifungo, hakuna kikongwa, hakuna atakayeshughulika na wewe. Mchungaji huyo ndiyo ameruhusu, lakini Mungu hajaruhusu. Na mchungaji huyo hana mbingu ya kwake. Huyo ni mtafutaji tu wa pesa kama mtafutaji mwingine ambaye ameweka viwango vyake vya kuingia kanisa lake ambavyo sio viwango vya kuingia mbinguni. Sisi wote, iwe ni maaskofu, iwe ni wachungaji, iwe ni washirika, wote lazima tufanye maombi ya visa ya kuingia mbinguni. Na watu wanaokataliwa kuingia mbinguni ni wengi mno. Canada, wale waombaji wa visa wakiomba 100 wanaweza kuruhusiwa watu wawili kuingia.